Kombe la Dunia makala 21 nchini Urusi yanafikia kikomo siku ya Jumapili, tunaizungumzia kesho kutwa. Mo Salah, Misri, we came, we saw, we conquered, we were injured, we were denied by VAR. We shall revisit. Naitwa Hassan Mwana Wali, tunamalizia kipindi ndio hivi twaungwafua ule mnofu wa mwisho kabisa, na swali letu tumekuuliza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni Ufaransa ama ni Mama Kolinda? Mama anavyopiga pambaji wachezaji wa Croatia, yani unataka tu washinde. Unaanza kujiuliza wakishinda hali itakuwaje? Kama ile ilikuwa robo finali pekee. Je, Mbappe atacheka ama Modric atatabasamu? Pogba dhidi ya kina Perisic, Hugo Lloris dhidi ya Subasic. Nakumbuka Ufaransa hawajacheza matuta ya penalti makala haya, lakini wamecheza wao dhidi ya Denmark penalti, wamecheza wao dhidi ya mwenyeji Urusi penalti, na wazungumzia hawa wa Croatia. Kisha mechi ya nusu fainali dakika 30 za ziada akafunga goli la pili Mario Mandzukic, mtoto ya Juventus yule. At Ali Kauleni, at Abula Ahmed, at Hassan Juma, at S Mkangai, at huko kwenye Twitter,
Osundwa. Osundwa Maurice. Yeah.
at Osundwa na at Naam, tuangalie hapa wanasemaji wawili watatu kabla hajamalizia kipindi cha leo.
Maurice.
Jamaa ananifurahisha sana, anaitwa Eliuda Kanga. Anasema kipindi kitamu kama ni nino. Anauliza kuna dirisha la uhamisho wa wachezaji, tumeona kina Juventus na Real Madrid, na kuna pia dirisha la uhamisho la watangazaji. Ashangaa Mkangai bado upo upo tu. Bado upo upo tu. Na anasema hizo graphics anashuku. Uliandaa wewe Mkangai. Kisha anawasalimu hapa Kamoga.
Asante.
David Kamoga anasema Faransa ni watoto wa Afrika, Umtiti ni Maragoli. Alafu N'Golo Kante anatoka Siaya. Natumai amethibitisha hili. Baadaye Mike utaangalia Steve na Morris watu wanasemaje kwenye Twitter. Ndio kabla tuende mapumzikoni tuliangazia Ufaransa, wachezaji ambao kwamba ni nyota, wachezaji nguli na kikosi chao. Kisha tukaiangazia Croatia, baadhi ya wachezaji nguli. Tuangalie sasa watakipangaje kikosi chao siku ya Jumapili. Steven Mkangai, hizi graphics sasa uko chonjo. Manake huyu alijeruhiwa siku wanacheza na Urusi, lakini akamaliza zile 30 akapangua matuta penalti.
Zinakubalika. Alijeruhiwa, naam.
Labda ukimuondoa tu Luka na umlete Vrsaljko, beki yule wa Atletico Madrid ambaye hata nusu finali ilikuwa asiicheze baada ya kutolewa kwenye robo finali.
Koluka. Naam. Naam.
Hiki ndicho kikosi kitakachoanza dhidi ya Ufaransa siku ya Jumapili.
Kimekamilika ukiangalia wachezaji wenye uzoefu, ukiangalia Luka Modric, makala ikamilika atakuwa mchezaji bora inavyoonekana. Amecheza mechi nyingi, ameonekana, ameonyesha uongozi. Rakitic penalti tatu za mwisho wakati wa extra time amekuwa mfungaji mzuri, kwa hivyo ana mchango mkubwa, na Perisic bila kumsahau Mario Mandzukic. Kwa hivyo ni timu ambayo imekamilika, kikosi chao wanasubiri tu siku ya kiyama kisha watoe ushindi. Na ukiangalia pambaji ya madamu ulivyosema, unajua ina ladha fulani ambayo huwezi pata kwingine, yaani ina utamu fulani, mvuto fulani.
Kwa sina habari. Kwa hivyo Ufaransa na Croatia, nani anaondoka na taji, Steve?
Croatia.
Croatia.
Naam.
Hana raha sana Morris Osunga, maana yeye yuko nyuma ya Ufaransa. Lakini hiki kikosi ukikiangalia brother, kitawapa tabu sana Ufaransa siku ya Jumapili kwa sababu wamekomaa, ni wazoefu. Huenda tusiwaone baadhi yao katika mashindano ya kombe la dunia. Angalia umri wao, kina Modric, kina Rakitic, hata Lovren mwenyewe beki wa Liverpool, Vida mwenyewe beki wa Besiktas, mwangalie Strinic ambaye alitolewa akichechemea mechi ya nusu finali, Brozovic ile mchezaji, Perisic mchezaji wa Inter Milan. Huu ndio wakati wao, kama si sasa mvigumu sana wengi wao kurudi Qatar 2026.
Timu iko sawa, japokuwa narudia pale niliposema wamecheza na wamefika extra time na wamecheza penalties, kwa sababu hawana yule mchezaji ambaye ako na uzoefu ule wa kumalizia mchezo, na hiyo ndio imefanya Ufaransa hawajacheza penalty mingi, na ndio tunaangalia waangazie.
Manake ukiangalia kiumri kwa Ufaransa tutasema ni ngoma ya kitoto kwa hawa wazee.
Yeah. Yes. Lakini ukiangalia ile individual skills za kumaliza mchezo, angalia round of 16 vile Ufaransa ilivyocheza. Mchezo umefungamana pale katikati, lakini wanafunga bao mbili. Angalia walivyocheza na Argentina. Mchezo umeshikamana pale katikati, lakini wanafunga bao. So wao wanaweza hold game katikati pale wakailock kabisa, lakini wakafunga bado.
Lakini wakafunga bao.